Mwisho. Haya mapito yana mwisho. Yana mwisho, yana mwisho hayo. Haya mapito yana mwisho. Mwisho wake. Haya magumu yana mwisho. Usivunjike moyo ndugu. Haya mapito yana mwisho. Na majira yake. Haya magumu yana mwisho. Usirudi nyuma kwa sababu ya hayo. Haya mapito, kila kitu kina mwisho wake. Hata ukose vitu vya muhimu sana. Mapito yana mwisho. Yana mwisho.
Hata gari linapopanda mlima kuna mwisho wake. Hata mito mikubwa nayo ina mwisho wake. Hata milima mirefu ina mwisho wake. Hata majengo makubwa yana mwisho wake. Hata uhai wa mwanadamu una mwisho wake. Hata uhai wa wanyama una mwisho wake. Hata uhai wa ndege una mwisho wake. Hata mapito yako mpendwa yana mwisho wake. Hata magumu mama yana mwisho wake. Wazazi wangu tuvumilie, yana mwisho. Wazazi wangu tuvumilie, yana mwisho wake. Hata tuishi kwenye nyumba za hali ya chini sana, yana mwisho. Hata tuishi kwenye maisha ya chini sana, tuvumilie, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho. Hata mateso ya Yesu msalabani yalifika mwisho, yalifika mwisho, akarudishiwa mwili mpya. Hata maisha yetu sisi wanadamu tunapoteswa duniani, haya mateso nikwambie yana mwisho wake. Wamama wajane msikate tamaa, yana mwisho wake. Watoto yatima msirie, yana mwisho wake. Hata kama umeporwa mume wako, yana mwisho wake. Hata kama umenyang'anywa mke wako, yana mwisho tu. Haya mapito yana mwisho. Haya magumu yana mwisho. Haya mapito yana mwisho wake wapendwa. Wala uliyefukuzwa na mmeo usiogope, yana mwisho. Wala uliye kwenye ndoa yenye mateso usijutie, yana mwisho. Unayekula makombo kwenye madambo usijutie, yana mwisho. Tumeona wengi waliyekula kwenye madambo, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho. Oh, oh, oh.
Yana mwisho.
Oh,
Yana mwisho. Haya mapito yana mwisho.
Moja wakati nipo kwenye maombi, Mungu akawa anasema na mimi juu ya habari ya kizazi hiki, ya kwamba kizazi hiki kimekwisha kufika mwisho na hukumu imekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu huu kwa ajili ya dhambi zinazotendeka juu ya dunia hii. Lakini siku moja wakati likawa limetokea gonjwa la kutisha sana, wakati nchi nyingine watu wanafunga makanisa, mipaka, kuzuia kila kadhalika kwa ajili ya kuzuia uwezekano wa kuambukizana magonjwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Lakini mtumishi wa Mungu Rais alitamka neno hili ya kwamba wachungaji wote ingieni kuomba, kwani hakuna mtu anayeweza akatusaidia pasipo huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba maisha ya mwanadamu. Kwa lile neno ni dogo sana, lakini nilijifunza kimarefu na kimapana sana ya kwamba ni nani aliyezungumza kwa rais. Ni Mungu aliyoingia kwa rais akazungumza ya kwamba viongozi wa dini kadhalika wote tuingie kuomba toba. Kwa nini alisema tuingie kuomba toba? Kwa sababu ulimwengu umejaa dhambi, umejaa zinaa. Leo angalia kwenye mitandao, watu wako uchi, wala haoni shida, wanatangaza biashara zao za miili yao, wala haoni shida. Mtumishi wa Mungu Pascal Cassiano kaimba wimbo huu, kasema kwamba wanapo misiba, wanapo magonjwa, ujue ya kwamba Mungu anahubiri kupitia misiba hii, ujue Mungu anahubiri kupitia magonjwa haya, na turudi sasa kwa Mungu, maana dunia iko mwisho. Lakini rudisha shukrani kwa mtumishi wa Mungu. Mimi namuita mtumishi wa Mungu kwa sababu alinena maneno ya Mungu, na ndio maana anasema ni mtumishi wa Mungu. Nataka niseme hivi ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu ameliona kwa dunia hii, kuna jambo amekufundisha Mtanzania, na nataka niseme hivi ya kwamba nimeimba wimbo huu ya kwamba kila mapito unayopita na mwisho wake. Huenda ikawa kuna mapito yamekuja mbele yako lakini yamepita, lakini Mungu amenionya, amenipa habari hii. Nataka nikwambie ya kwamba amesema ya kwamba maisha ya mwanadamu kuyangamiza, tena haoni shida kuyapoteza. Nataka nikwambie ya kwamba mwanadamu unaitenda dhambi, na uache kutenda dhambi kabisa, na umrejee Mungu sasa. Wewe uliokuwa unakwenda kanisani kwa mazoea, na uache kwenda kwa mazoea, umshike Yesu sawa sawa, kwa sababu ulimwengu umefika mwisho, dunia iko mwisho, ulimwengu uko mwisho. Usione sasa tuliposimama tukaomba toba ukafikiri tena atakapotokea mengine toba itakubaliwa. Nataka nikwambie limepita ili kutukumbusha ya kwamba tusilale usingizi, tuamke, maana wakati umekaribia. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais kwa kuzungumzia hili. Wengine wanazungumzia, nikasikia waimbaji wengine wakasema korona tumekosea nini? Lakini hawajiulizi Mungu tumekukosea nini? Hawaulizi maswali ni wapi tumekosea Mungu mpaka tunaadhibiwa, lakini wanauliza korona tumekosea nini? Nataka nikwambie korona ina sauti kwa Mungu. Jiulize mwanadamu, ni wapi ulipomkosea Mungu? Jiulize ni wapi Rais alitambua ya kwamba wanadamu tumemkosea Mungu, na ndio maana akasema tuingie tumuombe Mungu. Wewe ni nani unayesikia wimbo huu pale ulipo? Na uache njia zako mbaya, kwani jehanamu iko mbele ya watenda dhambi na mahali patakatifu pako mbele kwa watu waliosafisha maisha yao. Najua ni wengi sana wanaweza kuwa na maswali kupitia nyimbo hii. Sijaimba kumsifia mtu, nimeimba kusema ukweli. Wengine wakainuka wakasema, kwa nini rais shule zimefunga, vitu vingine vimefungwa, kwa nini makanisa nayo yasifungwa? Akasema acha watu wa mwabudu Mungu. Rais, Mungu akutetee, Mungu akuinue, Mungu apiganie familia yako kwa kumkumbuka Mungu, kwa kujua ya kwamba kila kitu kilichopo hapa kimeumbwa na Mungu. Sijawahi ona kitu kama hiki. Ni historia maishani mwangu, ni historia kwa ulimwengu. Na Mungu akutumie, na Mungu aokoe maisha yako.
Nyinyi marais wa nchi nyingine, hebu tujifunze, na nyinyi viongozi wengine tujifunze. Wimbo huu Mungu ameniambia niimbe. Mungu wa mbinguni akubariki endapo utamshika Yesu, hutaishika dunia. Na wewe unairusha picha zako uchi kwenye mitandao, na kuonya kwa mara ya kwanza, acha kurusha picha hizo, acha kufanya mambo ya ajabu.